Ya leo. Gazeti la Mtanzania linaandika Dr. Salim ataka haki itendeke Zanzibar. Habari nyingine inasema Chenge kuwania wenyekiti wa bunge. Januari atumbua vigogo NEMC. Hilo ni gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika kuhusiana na upimaji moyo bure, wengi ni wagonjwa. Majipu yazidi kutumbuliwa, kigogo wa serikali mkandarasi washikiliwa na polisi. Magendo ya shamiri mpakani, na Lusinde kuibuka na hoja binafsi. Ni gazeti la Uhuru kurasa wa mbele. Tukiachana na Uhuru tuangazie Raia Tanzania ambalo linaandika utata barua ya CUF kwa Papa. Baada ya bomoa bomoa, Makamba atumbua majipu sugu NEMC. Posho bado ni tatizo bungeni. Wadau tiba asilia waihoji serikali. Gazeti la Majira kwa upande wake linaandika kuhusiana na maamuzi ya Rais Magufuli, CCM wa mjibu Membe, wahoji sababu za kumkosoa Dr. John Magufuli. Bashe ataka rais aachwe atimize wajibu walionao. Vigogo NEMC wasimamishwa, wadaiwa kukiuka miiko ya kazi, mkurugenzi apewa onyo kali. Lesotho yatakiwa kutangaza matokeo ya tume. Nyumba za mbunge Chadema kupigwa mnada, linaandika gazeti la Majira. Jambo Leo linaandika alipuliwa. Bashe amwambia Membe amefilisika kisiasa, akae kimya, asema ameshindwa urais, asubiri mwaka 2025. Wasomi wa CCM wadai amepoteza mwelekeo. JKT wataka ajira kwa Magufuli. Ban Ki-moon amteua Rais Jakaya Kikwete. Profesa Shivji atahadharisha urais kupingwa kotini. Ndivyo linavyoandika gazeti la Jambo Leo. Geukia kurasa za michezo na burudani. Jambo Leo linaandika Yanga raha kote kote, yaichapa Friends Rangers 3-0. Majira linaandika Manji afunguka, aeleza madudu ya Dr. Tiboroha. Gazeti la Raia Sport Viwanjani linaandika Yanga ichapa Friends Rangers katika kombe la shirikisho na Simba yapata ahueni. Uhuru linaandika Manji amchana Dr. Tiboroha, mashabiki wa mzomea Van Gaal, serikali ya wafunda wanamichezo vyuoni. Na Mtanzania linaandika Manji amkingia kifua Niyonzima, amtangaza mrithi wa Tiboroha yupo tayari kwa uchaguzi.